Lillahi subhanahu wa ta'ala, akaondoka akenda hali ya kuwa ni mwenye kukasirika kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye akaingia katika tabia na utakasifu wa tabia, la uhibbu an yarani haithu nahani, sitaki mimi wala sipendi mimi Mwenyezi Mungu anione kuwa niko mahala ambapo amenikataza. Wala an yafqadani haithu amarani, wala sipendi anikose mimi Mwenyezi Mungu kuwepo mahala ambapo amenitaka mimi niwepo. Hii ndio tabia, huu ndio utakasifu wa tabia katika kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumwamini kwako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ishi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale alipotaka wewe uwepo. Lakini basi usiishi, usikae wala usiwepo mahala ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki wewe uwepo. Sasa Nabiyullahi Yunus alayhi salam, ni kitu gani kilichompelekea kuona kwamba ngoja mimi niondoke, wakati yeye ametimilizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aende kwao, aende kwa watu wake aliotimiliziwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Lakini Qur'ani yatuambia kwamba akaondoka hali ya kuwa ni mwenye nini? Ni mwenye kukasirika. Katika masala ya yeye kuondoka kuna akwali, kuna maneno mengi yamezungumzwa na wanavyoni kwamba aliondoka kwa sababu Nabii Yunus alikuwa ni kijana mdogo sana. Kwa hiyo ule ujana, ule ushabab ulimpelekea kupata hasira, akaondoka. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuja kumkataza Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika aya nyingine akasema, wala takun kasahibil hut. Alikuja akamwambia hivyo, wewe Muhammad, wewe usije ukawa kama alivyokuwa yule nani, sahibi alhut, kwa maana Nabii Yunus alayhi salam. Na wewe ukafanyaje? Ukaghadhibika, ukachukia, ukaghasirika. Kwa hivyo ikakupelekea badala ya kufanya kile ambacho nimekutuma usifanye, ukaondoka kwa chuki. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, fanada fi dhulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Kesha bimaana tarakh, kesha Nabii Yunus alayhi salam akanadi annida, akaomba dua fi dhulumat, ndani ya viza, ndani ya tumbo la samaki, alla ilaha illa anta, ya kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni wewe. Subhanaka, umetakasika na makosa ewe Mwenyezi Mungu. Inni kuntu minadh-dhalimin, hakika mimi nimekuwa ni miongoni mwa watu waliodhulumu nafsi zao. Haya ni maneno yaliyozungumzwa na Nabii Yunus alayhi salam. Maneno haya alivyozungumza, Allah subhanahu wa ta'ala akaja akasema, fastajabna lahu wa najainahu min algham, tukamjibishia dua yake na maombi yake vile alivyosema tu, wala hakutumia kauli ya kuomba Mwenyezi Mungu yani kuonyesha kwamba ni dua iliyokuwa ina maana ya maneno ya kuomba moja kwa moja. Yeye akaja akazungumza maneno ya kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akasema la ilaha illa anta, hapana mola apasaye kwa haki isipokuwa ni wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu watukufu, dua hii ni miongoni mwa dua ambazo Muislam anatakiwa aziombe wakati wa al-ghaib, wakati wa al-karb, wakati wa matenge, wakati wa shida, wakati wa matatizo, wakati ameghumiwa, hana namna, hana njia ya kuweza kumtoa katika matatizo, hana namna, hana njia ya kuweza kumtoa katika nini? Katika shida, kama ilivyokuwa kwa Nabii Allahi Yunus alayhi salam. Yeye kamezwa Baada ya kuwa tayari amemezwa, hakuwa na njia nyingine ya kuweza kujisaidia, akiwa ndani ya tumbo lile la samaki, ndipo alipokuja akasema tu maneno hayo. Ndugu yangu Muislamu mtukufu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema fastajabna lahu wa najainahu min alghammi, tukamuitikia maombi yake na dua yake na tukamuokoa kumtoa katika matatizo, kumtoa katika shida. Wakadhalika nunjil mu'minin. Basi na kama mfano huo alioufanya na kuomba, na kama mfano wa dua hiyo aliyoiomba Nabii Yunus alayhi salam, ndivyo tutakavyowaokoa Waislamu na waumini wengineo, ambao tunaingia sasa hapo katika uumini huo, mimi na wewe. Sisi tutakapokuwa katika matatizo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatutoa katika matatizo hayo. Ndugu zangu Waislamu tukufu, tunapozungumzia kuwa jamilu sabri ma'a dua, subra iliyokuwa nzuri pamoja na dua, sababa limfiraji alkurub, kwamba viwili hivyo ni sababu ya kutatuliwa mtu matatizo, ni kama mfano wa dua hii aliyokuwa ameiomba Nabii Allah Yunus alayhi salam. Kwa hivyo mahma kana alhal, vyovyote vile itakavyokuwa hali, ndugu yangu Muislamu, basi shikamana na dua hiyo. Pale unapokuwa wewe umehumiwa, pale unapokuwa wewe uko katika shida, upo katika dhiki, sema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Mwenyezi Mungu atakuitikia. Ndugu zangu, katika masala ya kuomba yako baadhi ya masharti ambayo yamewekwa ili mtu upate kujibishiwa dua yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moja katika sababu za kukujibishiwa dua yako ni al-ikhlas, ni utakasifu wa yale maombi. Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuja katika hadithi akatuambia, ud'u llaha wa antum mustayqinuna bil ijaba. Alhadith, ud'u llah, nyinyi muombeni Mwenyezi Mungu katika maombi yenu, wa antum, na hali ya kuwa nyinyi wenyewe, mustayqinuna, mna yaqini, bil ijaba, ya kujibishiwa dua. Usimuombe Mwenyezi Mungu kwa kuona kwamba atanipa au hanipi. Usiombe hivyo, kwani ukiomba hivyo maana yake umekosa ile sifa ya kufanya nini? Ya kujibishiwa dua. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala kadhalika katika aya nyingine alikuja akaja kumweleza na kumsemesha Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwa kumwambia, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Maneno haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, zama ambapo sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama dhahabu ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama fasalu aqaribu rabbuna fanu nadihi, aqaribu rabbuna fanunajihi am ba'idun fanunadihi. Ewe Mtume Mwenyezi Mungu, hebu tufahamishe huyu Mola wetu mlezi Allah hivi yuko karibu na sisi kweli? Kama yuko karibu na sisi, basi sisi tutamnongoneza, tutazungumza naye kwa maneno kimya kimya, au tueleze huyu Mola wetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko mbali na sisi? Kama basi yuko mbali na sisi, tufanye nini? Nunadihi, tumwite kwa sauti kubwa. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja akawaambia, wa idha sa'alaka ibadi, akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nazama na muda watakapokuuliza waja wangu, anni, kunako habari zangu mimi Mungu wao, fa inni qaribun, basi waambie mimi Mungu wao niko karibu mno na wao. Tena ujibu da'wata da, najibisha dua za wenye kuomba muda wanaponiomba.
Kwa hiyo ukitaka kujibiwa dua yako ndugu yangu Muislamu, uwe na ikhlas, uwe na utakasifu katika kule kumuomba, kwani kuomba pia ni ibada. Kuomba ni ibada. Kwa hiyo kama kuomba ni ibada, sharti kubwa katika masharti ya ibada ni al-ikhlas, ni kumtakasia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa yaqulu al-ulama'u wal-fuqaha'u ash-shartu huwa ma yalzamu min adamihi adamu al-hukmu. Adamu al-hukmi, maana lugha pia tuichunge. Ash-shartu huwa ma yalzamu min adamihi adamu al-hukmi, ndo sahihi kwamba sharti, tukisema kwamba miongoni mwa sharti za kujibiwa mtu dua ni kuwa na ikhlas. Sasa sharti lazima ufahamu ni kile kitu ambacho kinalazimisha kukosekana na hukumu nayo kufanya nini? Kukosekana. Yani ikiwa ile sharti ya ile hukumu unaotakiwa wewe uifanye haipo, basi na ile hukumu moja kwa moja nayo inakuwa nini? Haipo. Kwa mfano, tutoe mfano, kuna shurutu siha, sawa, as-sala, na kuna shurutu ujubi sala. Mfano uliokuwa rahisi, kuna sharti za kusihi sala. Miongoni mwa sharti za kusihi sala ni istikbalul qibla, ala almithal, ni mtu kuelekea kibla. Ina maana lau wewe Muislamu utasali alafu usielekee kibla, sala yako si sahihi. Kwa nini? Imekosekana sharti ya kufanya nini? Ya kusihi swala. Ndio mfano wake huo. Kwa maana wewe Muislamu, mtoto ambaye bado hujafikia alhulm, hujafikia umri ule wa kukalifiwa na sheria, wakati unapokuja kuswali wewe unakuja katika al-amru at-ta'widia, unakuja katika jambo la kujifunza tu, lakini sharti za kuwajibikiwa na ile ibada hazijafanya nini hapo? Hazijakamilika. Na sote tufahamu kwamba ni umri gani ambao Muislamu anatakiwa kuwajibikiwa na ibada, sote tufahamu. Sasa ikawa watoto wetu twaja nao kama tuliofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, murru auladakum lis-salati li sab'i, bis-salati li sab'i, kwamba waamrisheni watoto wenu swala wakiwa na umri wa miaka mingapi? 7. Wadhribuhum ala tarkiha li'ashrin, na wapigeni watoto wenu kwa kutokuswali wanapofikisha umri wa miaka 10. Akaja akasema wafariku bainahum fil madaji, alafu umri huo huo msije wazazi mkawalaza watoto wenu, mtoto wa kike na mtoto wa kiume kitanda kimoja wanapofikisha umri wa miaka mingapi? 10. Maana yake tayari washakuwa na nini? Na akili. Maana yake Uislamu ulikuja ukazingatia. Ukija ukisoma katika vitabu vya fiqh vidogo vidogo sana, utaona kwamba wamekuja kutuelezea kwamba umri wa mtu kufikia baligh unaanzia miaka 15 kwa wanaume, na umri wa mtu kufikia baligh unaanzia miaka 9 kwa nani? Kwa watoto wa kike. Inaonyesha miaka 10 tayari mtoto tayari keshaanza kuleta maarifa, tayari ana ufahamu, tayari anajua nini, tayari ana hisia. Kwa hiyo kama tayari asha umri huo, wewe mzazi ndio umri wa kuanza kumsomesha sasa, na ndio anaelekea katika umri wa kukalifiwa na sheria ya dini ya Uislamu. Kwa hiyo tukirudi katika sharti, tunamaanisha kwamba sharti ya uwajibu wa ibada ya sala ikiwa haikupatikana, kama mtu atasali basi itakuwa hana thawabu yoyote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tukirudi katika mada yetu, tumezungumzia suala la kuomba, tukasema kwamba dua ni sababu ya faraja ya moyo. Tukasema kwamba moja ya sharti za kusihi dua ya Muislamu ni nini? Ni al-ikhlas, ni utakasifu. Ukiomba bila ya utakasifu, ufahamu dua yako haijibiwi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama, nukarrir wa mazilna nukarrir, yaqul ud'u Allaha wa antum mustayqiduna bil ijaba, muombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hali ya kuwa nanyi mna yakini ya kujibiwa dua yenu. Kwa hiyo hapo tutaona alivyotuelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia mtume wake Yunus alayhi salam. Ismatuhum kasairi almalaika wajibatun wa fadhalu almalaika. Hawa ni mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawahifadhi hawa, kawapa utukufu. Ndugu yangu Muislamu mtukufu, tumekwenda kutazama kuona kwamba matenge, tumekwenda kutazama kuona kwamba shida inapokufika basi lau utaafikishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ukasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, Mwenyezi Mungu anafanya nini? Anakuondolea. Na alikuja akazungumza akasema wakadhalika nunjil mu'minin, na kama hivyo tulivyoweza kumwokoa Nabii Yunus, na kama hivyo tulivyoweza kumjibisha Nabii Yunus dua yake, ndivyo tunavyoweza kuwaokoa waumini wengine ambao ni mimi na wewe sasa. Kwa hiyo kazi itakuwa ni juu yetu sisi wenyewe. Je, tuna matatizo? Hivi sisi Waislamu hatuna shida? Tunazo shida na tuna matatizo. Ndugu yangu Muislamu tukufu, Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukitolea mfano wa aya nyingine kwenye Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamzungumza Nabii Ayub alayhi salam, anasema wa Ayyuba idh nada rabbahu anni massaniya adh-dhurru wa anta arhamur rahimin fastajabna lahu wa kashafna ma bihi min dhurri wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan min indina wa dhikran lilabidin. Hizi ni aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo nazo zaja kutupa faraja sisi Waislamu, zaja kututia shauku. Hapa twaja kuzungumzia subra hapa, ndio maana tukaona kuwa mada inazungumzia subra na nini na dua. Ingawa huwezi Muislamu ukawa utaomba dua bila ya subra. Waomba dua kwa ajili ya nini? Alafu kwa nini kusiwe na subra ndani yake? Kama una uwezo wa kufanya au wa kutaka lile jambo lako, maana yake ungekuwa umelipata, maana yake ungeweza kulifanya lile jambo lako, lakini kule kuonyesha kwamba huwezi kulifanya ukawa umeomba, hapo umefanya nini? Umefanya subra. Ndio maana ukaomba. Kwa hiyo moja kwa moja unapoomba dua, ndani ya dua kuna nini? Kuna subra. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa Ayub, na Ayub idh nada rabbahu, zama alipomuomba Mola wake, anni massani yadhurru, e Mwenyezi Mungu, hakika ya mimi nimepatwa na adhurru, nimepatwa na maradhi, nimepatwa na madhara. Wa anta arhamur rahimin, na wewe Mwenyezi Mungu ni mrehemevu mno wa wenye kurehemu, yani ni mwenye huruma zaidi wewe Mwenyezi Mungu, zaidi ya wengine wenye kuhurumiana. Haya ni maneno aliyozungumza Nabii Ayuba alayhi salam. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaja akamwambia fastajibna lahu wakashafna ma bihi min dhurri, sio tukamuitikia dua yake na tukamuondolea madhara yake. Wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum, na tukamrudishia wale familia yake ambao walimkimbia, ambapo tutakuja kuona kwamba kwenye kauli za wanavyoni wamekuja kuzungumzia kwamba hii dua aliyoiomba Nabii Ayubu hii pia ilikuwa na aqwal, pia ilikuwa na maneno mengi katika kutafsiriwa. Wengine wakasema Nabii Ayuba alayhi salam baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana yasemekana kwamba alikuwa ni rajulun ghani au dhamal, alikuwa ni mtu mwenye mapesa sana Nabii Ayub. Kwa hivyo na zile pesa zake alizokuwa nazo ilikuwa anazitoa kwa watu, anawasaidia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtia mtihani Nabii Ayub kupata maradhi kupitia nani? Sheitan, ili kumpima subra. Wakati alipokuwa anacho alikuwa vipi, na wakati hana, ana ugonjwa, yupo vipi? Hii ni kauli pia imezungumzwa hivyo. Na umri, muda alioishi Nabii Ayuba alayhi salam ni miaka 9 na miezi 6 akiwa mgonjwa. Kuna akwali nyingi. Ameishi ndani ya miaka 9 na miezi 6 akiwa ni mgonjwa. Mgonjwa aumwa kiasi ambavyo tuambiwa zile nyama za mwili wake zilikuwa zinapukutika, maradhi ya ngozi, maradhi ya ngozi katika mwili wake mpaka kufikia nyama za mwili wake zinafanya nini? Zinapukutika. Lakini na yeye dua aliyoiomba ni anni massani dhurru wa anta arhamur rahimin. Hiki ndiyo kisehemu tunachokilenga sisi, ambacho tatakiwa tuende tukakitumie kama alivyokuwa Nabii Ayub, naye amefanya nini? Amekitumia, anni massaniya adhurru wa anta arhamur rahimin. Kazungumza hivyo tu. Alivyozungumza hivyo, Mungu asema fastajabna lahu wakashafna ma bihi min dhurrin, basi tukamuitikia dua yake Nabii Ayub na tukaweza kumtatulia matatizo yake aliyokuwa nayo. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu mtukufu, nafasi ni yetu sisi Waislamu kuweza kufanya subra katika mitihani tunayotahiniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nitakukumbusha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kukuumba wewe uwe ni mu'min, lakini uwe ni mu'min ambaye hakupimi ile imani yako ina daraja gani. Haiwezekani. Ukisoma katika Suratul Ankabut, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna al-kadhibin. Haya ni maneno ya Mungu. Mungu anaonyesha wazi kwamba isitokee wala asidhaniepo mtu mu'min kwamba yeye atafikia aseme tu mimi nimeamini, aseme hivyo tu. Baada ya kusema hivyo mimi nimeamini, wa hum la yuftanun, alafu kisha Mwenyezi Mungu asiwape mitihani waumini hao. Hicho ni kitu hakipo. Hicho ni kitu hakipo kwamba wewe uishi tu shekhe, hakuna. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonjwa, kapewa mitihani. Wako baadhi ya watu katika tarehe walisomeka kwamba wao walipata mitihani mno, ashaddu nnasi adhaban, wale waliokuwa wameadhibiwa mno, kina Bilal, kina Suhaib, kina Ala Yasir, hawa waliadhibiwa mno katika tarehe ya Uislamu, masahaba hawa wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na yeye mwenyewe pia aliadhibiwa mno. Kama utakumbuka ndugu yangu Muislamu mtukufu, rudi angalia katika Amul Huzni, al-amu alladhi tufiya fihi jadduhu Abdul Muttalib wa zawjatuhu Khadija. Angalia ule mwaka mmoja huo huo, watu wawili waliokuwa wakimpa shauk, wakimpa nguvu Mtume sallallahu alaihi wasallama, wakimuhami, waliweza kufa katika mwaka mmoja. Mwaka huo ukaitwa Amul Huzni. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama ndani ya mwaka huo wa huzni huo huo, baada ya kuwa hana vigingi, hana vizingiti vya kumsaidia, akaona ahame sasa. Ndipo alipotoka katika mji wa Makka akaenda katika mji wa wapi? Mji wa Taif. Akaenda Taif. Na alipokwenda Taif kule alikutarajia atapata nusra, wale watu wa Taif watakwenda watamwamini, watamtuliza. Lakini kilichotokea sio hivyo. Watu wa Taif wakawatafuta wale sufaha, wale watu waliokuwa ni wajinga. Asufahau ni jamu ya safi, wasafihu huwa man la yuhsinu tasarruf, au kama qal au kama qil. Unapozungumzia masufaha, yani maana yake walitafutwa watu waliokuwa na sifa ya kuitwa kuwa ni masufahau. Masufahau ni wale watu ambao la yuhsinu at-tasarruf, matumizi yao sio mazuri. Yani namna ya kuwa mtu kuweza kukitumia kitu akawa atakitumia sawa sawa, hana matumizi mazuri. Maneno yake anayosema ni maneno ambayo hayaendi sawa sawa, hikma hana hikma na kadhalika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapigwa mawe na kuzomewa na hao masufaha, kiasi ambacho alitoka akarudi huku analalamika njiani, akimlalamikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumwambia ewe Mwenyezi Mungu, in lam takun ghadhabun alayya fala ubali, ukiwa wewe Mwenyezi Mungu hutochukia, hutokasirika juu yangu mimi kutokana na niliyofanyiwa, mimi sitojali, nitaendelea kusimama katika msimamo wangu huu huu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliudhiwa. Kwa hiyo kuudhiwa kupo. Kwa hiyo Nabii Allah Ayub amepata mtihani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa mtihani, kamuonja, na kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweza kumpa na kumuondolea mtihani. Kwa maneno gani? Anni massaniya adhurru wa anta arhamu arrahimin. Hii ndiyo dua inayosimama katika kumtatulia mtu madhara. Ndugu yangu Muislamu mtukufu, hizi dua tunazozizungumza hatumaanishi kuwa dua hizi ndo hizo tu zinazoweza kukuondolea wewe madhara. Zipo dua nyingi, zipo dua nyingi sana, lakini haimaanishi kuwa ndo hizi tu, lakini miongoni mwazo ni hizi. Tukirudi kadhalika kuangalia katika Qur'an masala mazima ya vita vya Uhudi, kunako Abu Sufyan, namna alivyowafata Waislam na kuwahofisha, kuwaambia kuwa makafiri huko wamejiandaa, wanakuja kupigana na nyinyi. Yani kaja kuzungumza maneno ya kuwakatisha watu tamaa. Allah Subhanahu wa Ta'ala, aya ilianza wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'u inda rabbihim yurzakun farihina bima atahumullahu min fadli wa yastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alayhim wala hum yahzanun. Hapo napo tunapata kitu kinachoitwa hofu. Unaweza wewe ukawa una hofu, ndugu yangu Muislamu mtukufu. Hofu, umesababishiwa hofu na mtu, au Mwenyezi Mungu amekupa mtihani wa hofu, ukawa wewe waogopa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuja kukuzungumza kwenye Qur'an pale aliposema alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Hii ni aya ya Mwenyezi Mungu ambao tutaona masahaba wa Mwenyezi Mungu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kufikwa na Abu Sufyan huyu, wao yale maneno hayakuwashusha imani yao. Wao walikuja kusema hasbunallahu wa ni'mal wakil, kama aya inavyozungumza. Walikuja wakasema hivyo hasbunallahu wa ni'mal wakil, kwamba anatosha kwetu sisi Mwenyezi Mungu kuweza kutuhami na hii hofu tuliokuwa nao na huu woga tuliokuwa nao, na yeye Mwenyezi Mungu ndiyo neema yenye kutegemewa. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu tukufu, kipande kingine, neno lingine ambalo nalo waweza ukalitumia ni hasbunallahu wa ni'mal wakil. Katika nini? Katika hofu. Pale unapopatwa na hofu, basi unaweza ukatumia maneno hayo. Kwa hiyo kwa ujumla, al-ihwa al-afadhil, ndugu zangu Waislamu watukufu, ni mada ambayo tumeiona kwamba kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala inaweza ikatufariji kunako dhiki zetu na shida zetu mbalimbali na matatizo yetu mbalimbali. Lakini pia kuna makrun nas. Makrun nas, vitimbi vya watu. Mtu anakufanyia vitimbi, mtu anakufanyia inadi, mara nyingine aja akusemesha kabisa waziwazi, anakwambia wewe utaniweza, we huwezi kusimama na mimi bwana, we huna lolote, huna chochote. Lugha kama hiyo, hivyo ni vitimbi. Uislamu umezungumzia nini suala kama hilo? Ukirudi katika Qur'ani, Allah Subhanahu wa Ta'ala sema fasa tadhkuruna Ma aqulu lakum wa ufawwidhu amri ila Allahi inna Allaha basirun bil ibad. Maneno hayo, wa ufawwidhu amri ila Allah, ndo dua yenyewe hiyo. Wa ufawwidhu amri ila Allahi inna Allaha basirun bil ibad. Dua hii nayo inasimama kwa kukabiliana na makru annas, vitimbi vya watu. Kwa hiyo haya ni mazungumzo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuwafikisha kuweza kuyazungumza katika msikiti huu, katika mimbari hii, kwa ajili ya kukumbushana na kutafuta radhi na fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayajua tuliokuwa tumeyalenga katika mazungumzo haya. Kwa hivyo tukuomba Mwenyezi Mungu utujalie mazungumzo haya makusudio yake yafike, na uyajalie yawe ni mazungumzo ya kheri, na uyajalie katika mizani hasanatina yauma alqiyama, yauma la yanfa'u mal wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahman wa aqlan tamma wa amalan salha waftah lana futuha al-arifin. Allahumma la tamna'na anil ilmi bimani' wa la taqta'na anhu biqati. Wa ala hadha alqadr wa lilhadithi baqiya. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu